Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Baada ya kuwa sasa Simon tena atembei, aliletwa Mbeya hospitalini. Nipitishe pale hospitali, na daktari anasemaje? Nini kilifanyika?
Madaktari wanasema kwamba wanajaribu tu kubahatisha bahatisha tu kwamba labda ni polio. Wengine wanasema kwamba labda chanjo, hakumaliza chanjo. Kwa hiyo majibu ni mengi mengi tu, sababu ni nyingi tu ambazo hamna sasa kufahamu kwamba ni ipi ambayo ilisababisha.
Ikawa haieleweki. Tukatoka hospitali,
Katoka hospitali nikaenda kwa waganga kule.
mganga wa kwanza ilikuwa wapi?
Mganga wa kwanza ilikuwa Igarula.
Taratibu, Igalula. Nifitishe, tulivyofika pale mganga alisemaje? Tulitibiwaje?
Mganga nilipofika pale mganga akasema kwamba hii
Igalula hiyo, Igalula iko wapi?
Igarula ipo kama unaenda Ziwa Rukwa, ipo njiani, njia panda.
Kama nenda Ziwa Rukwa. Hapo kipindi hicho mama anatafuta tu, akiambiwa kuna mganga fulani mzuri, mnakimbilia huko.
Maana mali ilikuwepo.
Kwa hiyo baba anauza ng'ombe.
Anauza ng'ombe.
Hivi ngoja kwanza, pale hisia za kwamba mama mkubwa amekuloga zilifutika au bado kulikuwa kuna hali ya hewa nyumbani ilikuwaje?
Mama alikuwa bado nahisi.
Anahisi. Na katika kwenye kuhangaika mama mkubwa anaonesha huzuni yoyote au anatusaidia chochote? Na yeye anasaidia, anakuja hadi kwa hospitali,
Na yeye anasaidia. Mpaka hata kwa waganga kwa.
na yeye anakuja. Mganga akasemaje? Wa kwanza
Mganga yule wa kwanza alinitibu, kuchanja machale, kuninywesha madawa.
yeye haagui, hapigi ramli kwamba umelogwa na fulani, aseme.
Sijajua sasa yule mganga wa kule labda wazazi ndio walikuwa wanawaambia kule sirini kule.
Okay, wewe wakwambie. Ukaanza kuchanjwa.
Anza kunywa madawa. Nilikaa muda mrefu sana.
Unakumbuka Igalula umekaa muda gani?
Sikumbuki ila ni muda mrefu.
Mwaka.
Mpaka nilizoea, nikawa kama mtoto wa pale kwa mganga.
Mwaka.
Mwaka ulikatika au mwaka naye.
Na hapo Simon anafanyaje? Anasota, alikuwa anafanyaje? Sijaelewa.
Hapo nilikuwa natembea kwa magoti.
Kwa magoti. Unapiga magoti hivi kwa sababu kusimama haiwezekani.
Haiwezi.
Mwaka umekatika Igalula.
Mwaka umekatika, mganga yule akakiri kwamba nimeshindwa.
Aje mwenyewe akanyosha mikono. Bwana mimi jamani,
Nimeshindwa. Nienda kama waganga kama watatu.
watatu. Jibu lao ni moja.
Jibu lao ni moja, kila mmoja akifika hatua anakiri kwamba nimeshindwa. Jaribu tu kutumia jitihada zote kunifanyisha mazoezi nini kwamba labda niweze kutembea. Kila mmoja anasema imeshindikana.
Na madawa unazidi kunywa.
Na madawa wanakunywa sana.
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Waganga wote watatu wakasema turudi nyumbani, au tulichukua jukumu gani?
Waganga wote watatu. Tulirudi nyumbani, akaja tena mganga mmoja kutoka sehemu nyingine, akaja pale pale nyumbani.
Nyumbani Chunya,
Tulikuwa Ifwenkenya.
Ifwe Kenya, Mbalali.
Ifwenkenya ipo kwenye njia.
Hivi wafugaji kawaida huwa kuwa maama, eh? Ni kawaida tu.
Ni kawaida tu.
Kwa hiyo Ifwe Kenya tena.
Tulikuwa Ifwenkenya. Tulipotoka Ifwenkenya sasa baba alipofariki ndio tukaenda Itumbi.
Itumbi. Ifwe Kenya iko Chunya pia au iko wapi?
Ipo ilikuwa Chunya ila saizi ni mkoa wa Songwe. Ipo Songwe.
Imekatiwa huko.
Chunya ipo juu, wenyewe mkoa wa Songwe.
Wenye chini.
Akaja yule mganga akajaribu naye kunitibutibu na yeye, lakini hakuchukua muda sana, yeye akawa amesurrender.
Akanyosha mikono. Bwana mimi hii kazi ngumu.
Nimeshinda.
Yule mama mkubwa Simon alikuwa kibuku, eh? Uchawi gani huu?
Afika hatua sasa na mali kwa sababu zimepunika punika sasa na familia na hapo nyumbani sasa kila mama naye kwa mji ukagawanyika.
Maisha yanaanza kuyumba. Kumaganya.
Sasa tukasambaa sambaa.
Na hivi ule mji ulikuwa unakaa kama mmejengewa boma moja hivi, wake wote watatu wa baba. Kwa hiyo wakaanza kusambaratika.
Wakaanza kusambaratika, kila mmoja anaenda na watoto wake.
Unahisi chanzo cha kufilisika kwa baba Ugonjwa wa Simoni ulichangia ng'ombe zilikuwa zinaenda sana au
Ilichangia kwa sehemu, ila kwa sehemu zingine na watoto pia walisaidia.
mlikuwa mko wengi? Hivi Simoni umesema mmesahau kweli, jumla ukumbuke wangapi? 40 mnafika?
Naweza kufika
40 mnafika? 50?
au 30.
30. Na katika hao wangapi wamefariki?
Waliofariki sio
Sio wengi. Kama watatu wanne hivi. Kwa wote wazima wazima. Baba yupo?
baba alishafariki.
Alifariki mwaka gani?
Alifariki kama mwaka 2007.
Ah, okay. Tutafika huko. Mganga akashindwa yule akaondoka. Kipindi hicho Simoni ana maumivu yoyote?
Amna.
Ukiachilia mbali kwamba anasota, ameshakuwa mlemavu, hamna kinachouma.
Amna.
Hamna.
Ila ganzi tu.
Ni ganzi. Ulikuwa unatembea, unafanyaje kwenda hospitali, kanisani, nini unafanya
Kipindi hicho tulikuwa hatujaokoka. Sasa ilipofika hatua sasa wazazi wakakata tamaa kabisa, wakaniweka tu nyumbani.
kwa kipindi hicho sasa? Kwamba sasa hamna cha kwenda hospitali wala kwa mganga, ukawa umetulia nyumbani.
Sasa imeshashindikana, hakuna wala kwa mganga. Nikawa nimetulia tu nyumbani. Ndo
Na ndio kipindi ambacho sasa maisha yanaanza kuyumba kwa mzee.
yani maisha kwanza yameshaharibika.
Nisimulie pale sasa maisha yalivyoyumba, tulikuwa tunaishije? Huyu alikimbia kaenda wapi? Huyu alikimbia, nisimulie yale maisha.
Yani tulipotawanyika kila mama anaenda na watoto wake na baba akabaki kwenye mji mdogo ambao ndo mama yangu mimi.
Ah, ndo mama. Mama ndo alikuwa mke wa mwisho.
Wa mwisho.
Okay.
Akabaki pale, kila mama akaenda na watoto wake na ng'ombe zikaisha. Yakaanza maisha tu yakaanza maisha tu magumu.
Zimekata zote.
Sisi kwa kulima mnapata mahindi mnakula, mnalima mnapata mahindi mnakula. Ndio ikawa maisha kama hayo tu.
Wewe unakaa nyumbani, hauendi popote.
Hauendi popote.
Mama ndo inabidi ahangaike na wadogo zako na ndugu zako. Nisimulie, twende.
Tulipokaa kaa ndo ikafika hatua wakaja wa TAG kuja kutuhubiria
Kule hapo tuko Ifo Kenya Chunya.
Ifenkenya, ng'ambo ya mto.
Ifo Kenya hapo. Okay.
Wakaja kutuhubiria tukaokoka. Kipindi hicho sasa mimi familia yote kule tuliokoka.
Wewe na nani? Ah, mkaitwa kwa pamoja hivi.
Na ndugu wengine walikuwa wapo, dada zangu ambao wameolewa walikuwepo pale, ndo tukawa tumeokoka. Ikawa kama kanisa, wakamleta na mtumishi akawa anatufundisha. Sasa
Unamkumbuka mtumishi? Ni nani?
namkumbuka anaitwa Mchungaji Petro Chacha.
Mchungaji. Nataka unisimulie. Mliokoka familia yote.
Tuliokoa familia wote.
Unahisi kuna kitu kiliingia moyoni au ugumu wa maisha ulikuforce wewe na familia mkaokoka? Niambie ukweli.
Yani sisi tulipo
Unajua kuna kipindi ambacho binadamu tukiwa maisha yametushinda ndio tunajifanya tunakimbilia kwa Mungu. Unajua watu wako hivyo.
kweli.
Kuna kitu kilikuja moyoni kulivyomsikiliza mchungaji au ugumu wa maisha
Yani muda ule walipokuja kutuhubiria kule, tulikuwa na kiu na neno la Mungu sana.
ambalo familia mlikuwa mjawahi kulipata.
Hatujawahi kulipata yani.
Okay.
Walipokuja kutuhubiria tulipookoka, yani tukawa na kiu na neno la Mungu sana. Kafika hatua sasa mimi nikawa nasikia msukumo wa kuimba. Kaanza kuimba kwa kutumia mabiti.
Huo ni mwaka gani?
Huo ni mwaka 2012,
2000 bwana.
2012.
2012. Simoni na miaka mingapi hapo?
Hapo na miaka nahisi 12.
Hivi Simoni hakwenda darasani. Hatukuwahi kuzungumzia mambo ya shule kabisa wakati uko nyumbani yule miaka, hatukuwahi.
Sikuwahi.
Ni kwa Simoni tu au familia yote?
Ni wengine walisoma soma, wengine anaisha darasa la 3 anaacha, anamaliza la 7 anaacha hivyo.
Kwenye familia za wafugaji shule huwa sio kipaumbele sana eh?
Sio kipaumbele sana.
Kabisa kabisa.
Ila kipaumbele ni kuchunga.
Ni kuchunga. Nani alikuvutia ukaanza ukatamani uanze kuimba? Maana neno limeshakukolea, si ndio? Kwa nini usibaki na neno ukajikuta umeanza kuimba? Na kipindi hicho mama anafanya nini na wewe unafanya nini ili maisha yaende? 2012 hiyo, niambie.
Yani